Okay, ikiwa bado sajili zinaendelea kote ulimwenguni bwana, na tetesi kwa hapa Bongo Bongo, ikiwa leo ni Jumatatu nzuri kabisa ya tarehe ya 29 mwezi wa 7 2024. Mlinzi wa kulia wa Simba Israel Patrick Mwenda ameendelea kusisitiza uongozi wa klabu ya Simba kuwa anahitaji kuondoka na Simba inaendelea na mazungumzo naye ya kumbakisha klabuni hapo kwa msimu ujao na haina mpango wa kuachana naye. Mwenda anahitaji kutolewa kwa mkopo ili akatafute changamoto sehemu nyingine, na mkataba wake na Simba ni hadi 2026 baada ya kuongezewa mwisho mwa msimu 2023 2024. Lakini pia aliyekuwa mshambuliaji wa KMC Waziri Junior ambaye amekuwa na msimu mzuri pale KMC, Waziri Junior Shentembo amejiunga na Dodoma Jiji kwa ajili ya msimu ujao. Waziri aliwahi kuitumikia Dodoma Jiji misimu ya hapo nyuma kabla ya kwenda kutumika pale Jangwani, lakini pia kwenda pale Dodoma Jiji. Klabu ya Simba imerudi kwa mara nyingine au kwa mara ya tatu kwenye dili la kukataka kumsajili mchezaji wa AS Vita na Congo Elie Mpanzu baada bwana ya Kibu Denis kufanya mambo ya ubaya ubwela. Uongozi wa Simba umepanga kuachana na mshambuliaji wao Fred Michael raia wa Cote d'Ivoire ambaye inaelezwa ameshindwa kumvutia kocha wao Fadlu Davids. Kocha wa Kaizer Chiefs Nasri Nabi bado hajakata tamaa kuhusu dili la kumsajili kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Faisal Mtoto katika dirisha hili. Lakini pia Aziz Ki na Faisal ndio watu ambao kama tunavyofahamu wanaopigiwa upatu kugombania MVP wa ligi kuu bara msimu uliopita kutokana na takwimu zao za msimu ulioisha, namna ambavyo walikuwa wakizisaidia timu zao kwa namna moja ama nyingine. Faisal akisaidia timu yake kushika nafasi ya pili, lakini Ki Azizi akichukua ufungaji bora na kuisaidia timu yake ya Yanga kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Kwa taarifa na habari mbalimbali, endelea kubaki na sisi, endelea kusalia na sisi.